Kiukweli Zuchu anazidi kuwaweka wanaume kwenye wakati mgumu kupitia mambo ambayo anayafanya. Especially siku hizi bwana Zuchu amekuwa very sexy. Hii ni comment ambayo pia nimekutana nayo kwa mwanangu, yeye anaitwa Ahmad Juma, anasema kiukweli acha kina Fobi wazidi kuchanganyikiwa. Sasa Chibu ni nani asiweze kuzama kwa mtoto wa Kizanzibari? Licha ya Zuchu kuchukuliwa poa siku za mwanzo hapo nyuma, kwa sababu alikuwa bado hajaamua kuonyesha utukutu wake, unajua zile tofauti na sasa hivi ambavyo tunaona vitu vyake anavifanya kupitia mitandao za kijamii. Mara hii hapa mimi nafikiri ndio sababu ambayo pia inamnyanyasa ndugu yangu Fobi, kwa sababu amekuwa na jicho la mbali na la pili pia. Sasa jana pia nimeona ndugu yangu Hichi Baba anasema jamani, mwacheni Diamond Platnumz ya mgande yule mtoto. Kwa kweli ni bahati ya kukaa na Zuchu kwa mara ya kwanza, nimekubali huyu mtoto ni mkali ile kinoma noma. Lakini hakuishia hapo tu H Baba, na akasema pia kwamba kiukweli hata yeye angekuwa Chibu bwana asingeweza kuchomoa kabisa. Anasema mwacheni bosi ajieke pale. Na Zuchu kiukweli mimi nimekuwa namchunguza kitu gani ambacho kinawachanganya hawa wasanii, especially Diamond Platnumz, lakini pia Fobi ambaye kiukweli amesema anajiuliza afanye kitu gani ili aweze kumpata Zuchu kwenye maisha yake, kwa sababu akimtizama amegundua ni mwanamke mmoja mzuri sana, and especially pia jana alisifia macho, lips zile pale, akasifia viuno vya mtoto mzuri Zuchu. Lakini pia leo Zuchu anaendelea kufanya makusudi yake kwa sababu ametupostia video clip moja kali hii hapa ambayo leo tumeenjoy nayo, ikionyesha matashtiti yake yale ambayo yuko nayo. Sasa kumekuwa na mambo mengi ambayo Zuchu anafanya siku za hivi karibuni, as I told you pia, and leo ndio siku ambayo tumeonyeshwa zile video clip ambazo watu wengi mlikuwa mnajiuliza, hivi Zuchu aliweza kulala hoteli moja na Chibu kweli? And leo ametuwekea hapo, kila kitu kiko hadharani. Ameprove kwamba kweli alikuwepo Mwanza na alikuwepo pia kwenye ile hoteli ambayo Chibu alilala, kwa sababu amepost hizi video clips zinamuonyesha akiwa kwenye hii boti ambayo Diamond Platnumz pia alipiga picha akiwa amelala pale. Nafikiri unakumbuka, and ngoma ilikuwa ina sound wakati amelala pale, nafikiri ni Melody, eh? Ilikuwa ina sound pale. Sasa watu wakawa wanajiuliza Zuchu atakuwepo hayupo, lakini leo ndo ameprove kwamba yeye pia alikuwepo. Mimi nafikiri mpaka sasa hivi wako watu tayari wamependa hii couple ya Chibu pamoja na Zuchu, kwa sababu kila dalili ya wao kuwa na mahusiano tayari tunaiona. Kwa hiyo kila kitu nafikiri kiko hadharani. Sasa leo kuna hii video clip ambayo ametupostia yeye mwenyewe kupitia ukurasa wake wa Instagram akipiga viuno vyake hapa, mtoto wa Kizanzibari huyu. Nimeona watu wengi mnasema mwacheni Chibu achanganyikiwe. Kwanza huyu mtoto ni mraini hatari hatari hatari, hii hapa na nusu. By the way, pia watu wengi naona mnaona kama Zuchu bado ni mbichi bichi fulani hivi. Unajua utukutu kama hajapita nao sana eh. Lakini kuna picha zake pia za before hajawa superstar ambazo alikuwa na wanaume baadhi ambao walikuwa kwenye pose la kukumbatiana hivi. Hawa ni mabro ambao wamewahi kudate naye siku za nyuma huko. Kwa hiyo amewahi kuwa kwenye mahusiano baadhi, japokuwa tangu apate jina nafikiri pia ni mapema, kwa sababu bado time ipo na ameendelea pia kupiga mwingi. Kwa hiyo kama tutaanza kusikia skendo zake, basi tuendelee kusubiri. Maanake nimeona jana braza yangu pia Kinasa Msukuma yuko karibu kweli na mtoto mzuri Zuchu. Nafikiri Zuchu ukikaa naye kwa karibu hivi unaweza ukakubaliana pia na H Baba kwamba ni moja kati ya zile beautiful babies ambazo zipo hapa TZA Tanzania. Kwa hiyo tusimraumu kabisa Dangote, mtoto wa Bisandra, mpenda vizuri, bro ambaye huwaga hapendi kabisa kupitwa na mazuri. Kwani yeye nani bwana hivyo? Kwa hiyo hii hapa leo tuenjoy nayo ni video clip ambayo ameiposti yeye akionyesha maono yake na uwezo binafsi vile ambavyo anaweza akayarudi. Kuna watu huwaga mnayafikiria mbali mambo bwana, kwamba kama hapa tu mtaani anayarudi kiasi hiki, na kuwaje uko upande wa pili kule ambako nyinyi wenyewe huwaga mnajua mnafikiria wapi. By the way, pia congratulations kwa Zuhura mtoto wa Bi Hadija kwa vile ambavyo amekuwa akijitunza pia. Naona kile kifua kinawachanganya boys eh. Hivyo alikuwa tusijipange sana, kumbe tunataka kumharibia tu binti ya watu maisha. Mwisho wa siku yalale mwanze kuzungumza maneno yenu bwana. Hebu tumwache kwanza endelee kujitunza. Lakini pia Chibu kama yuko na malengo ya kumuoa itakuwa ni kitu kizuri pia. Na nafikiri Mimi nitakuwa nimefurahi pia kama itakuwa iko hivyo. Mimi naitwa Sam, naitwa Hot Chamber, endelea kuitizama kutokea press yoyote ambapo unatutizama sasa hivi. Anzeni tutayaweka sawa haya. See you next time.